Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Tulie. Wewe umekuja kwa sababu yako huko. Unajua wakubwa, unajua vitu vya
Siongei na wewe. Haya haya kuhusu. Naongea na huyu Kizito. We kaa kimya. Zuu, nimekutuma nini?
Namtuma nini?
Nimekutuma nini?
Maziwa na ugolo bibi.
Viko wapi?
Nimepoteza.
Aha! Unapoteza hela ni kwa sababu hauko makini, si ndio?
Haki ya Mungu niko makini. He he ha.
Hivi Zuu, nitakufinya. Nitakuvuta masikio, nitakufinya mapaja. Njiko chona lanyo. Njoo hapa. Sogea.
Abe.
Sogea hapa. Nimesema sogea.
Nenda!
Twende.
Nenda!
Na upige magoti. Zuu, piga magoti kabla sijakuvuta masikio kama yako. Piga magoti.
Hivi bibi.
Kneel down.
Ha?
Kneel down. Zuu, amka.
Baby. Ha?
Piga magoti. Chuchuma. Mwambie chuchuma huyo. Chuchuma. Anza kuita mvua. Ita mvua, sema mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina usije.
Mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina usije.
Hivyo hivyo, tulia.
Mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina usije.
Sasa wewe nyamaza. Wewe nitakutuma hicho kitu ambacho nilikuwa nataka kumtuma huyu mshenzi wa tabia. Nitawaonyesha watoto wa siku hizi hamjafunzwa vizuri.
Bibi, mbona hela kama zile zile?
Kelele wewe. Hela zile zile zipi? Sikiliza. Naomba ukaniletee nini?
Maziwa na ugoro.
Maziwa na ugoro. Shika. Shika hela. Leta maziwa na ugoro. Sasa ole wako. Niteme mate chini yakauke hujaleta. Na upoteza hiyo hela, utaona kitu nitakachokufanya. Tulia, ita mvua.
Mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina.
Shenzi mkubwa wewe.
Mvua njoo Katarina usije. Katarina usije mvua.
Umefundishwa vibaya na wazazi wenu.
Hapana kwa kweli.
Naishi na mimi na kutuma kitu unaenda unavyotaka wewe. Nitakukomesha. Hiyo ni adhabu yako mpaka jua lije na jasho utoke.
Lakini bibi, kama mvua haiji leo ukame.
Utaita mpaka ije. Ikija Januari, Februari, wakati wa mahindi, njiku kapa lano, njiku kapa. He.
Iko hapa.
Manya inu. Njiku chona.
Ah, bwana. Unanyesha choka.
Wewe.
Mimi.
Siku nyingine ukitumwa kuwa makini. Tuliza kichwa chako. Usimsikilize yule mjinga. Yule ni mjinga mmoja. Sawa?
Sawa. Mnanichanganya.
Ukitumwa uwe makini.
Ita mvua.
Bibi, mvua njoo Katarina usije. Mvua njoo Katarina usije.
Nimekutafuta kwa muda kidogo. Eh?
Ndugu yangu tupo.
Ehe. Mimi hapa nilichokuwa nataka kukijua kwamba pale alivyotokea Masantula kwenye moto, juu ya moto anaelea namna hii, kiwiliwili sikioni, hapo ndo nilipochanganyikiwa ndugu yangu, nikaona bora nichimbe. Ikawaje sasa huko nyuma?
Zunde ndugu yangu, yale mauzauza yalivyotokea, mimi mwenyewe hivi ninavyokuambia, nilishindwa kuvumilia, nikachukua kitambaa nikajifunga.
We.
Sure nakwambia, yani hiyo ndo reality.
Yaani kama utakagongwa na treni sasa hutaki kuona.
Yaani nimejifunga mimi kitambaa, yani nimeogopa kabisa kuona yale mauzauza na kile kiumbe cha ajabu kilichotokea pale.
Ehe.
Sasa Wakati nimejifunga kitambaa nikasikia tu sauti.
Anachokiongea.
Una kile kiumbe kilichotokea pale. Nikasikia tu sauti. Inatakiwa mwende mkamwombe msamaha Masantula.
Kwa lipi?
Kutokana na mazoezi yanayotokea.
Haya msamaha ndio yule sijui mlivyomfunga.
Yani kama design kama vitu vya kukomoana komoana hivi. Kweli tulifanikiwa.
Mmemfuata Masantula?
Nikatoka na mke wangu vizuri, tumejiandaa, tukaenda mpaka pale. Balaa lilotukuta sasa kule kwenda kumwomba msamaha huyo bwana Masantula.
Where?
Maki hapo kwanza nicheke.
Imekuwaje katokea tena bwana mkubwa?
Sio kama anacheka kwa mazuri. Yule bwana alituchezesha viuno.
Yao.
Alituchezesha viuno bwana Zunde.
Masantula mwenyewe au huyo ufeki?
Sasa sijui ndo feki hizi, akili tena ya kuchanganyikiwa. Si ndo feki, si ndo mwenyewe. Akili ya kuchanganyikiwa. Tulipiga viuno hapa. Mimi center bolt huu mfupa wa katikati huu unaogawa mifupa huu hauna kazi. Mama Pili na hivyo tumekandana maji huko ndani sisi yani toka asubuhi.
Hapa kwenye kiuno kuna vikombe hapa. Sasa ukikatika sana vile vikombe vinachakaa.
Kwa lazima uweke grease.
Nama kwa glisi yeye. Yaani hivyo viuno vinaweza vikaa kwa mpaka vinauma hivyo kama yule demu wa Bongomani.
Yani
Yule wa Indemoni.
yule anakata viuno. Sisi tuko tunakata viuno vya kuamrishwa.
We kama paka chongo.
Hatari ndugu yangu. Sasa dakika ya mwisho akatuambiaje? Akasema kuna bibi ambayo mnatakiwa sasa hivi ndo mkamheshimu.
Ehe. Hapo hapo kwenye bibi. Hapo hapo kwenye bibi. Hapo ndo umeleta patamu. Wakati nilipokuja hapa mpaka mazingaombwe yanatokea yote. Mimi nia yangu niwaelezee kuhusiana na huyo bibi. Bibi bwana ni Pili.
Ablogojo.
Pili kageuzwa kwa kikongwe, kiajuza.
Chineke mwe.
Sijui umeelewa bwana, ile mimba imefutika yote.
Mimba ya miezi 7 ghafla imefutika.
Yaani sasa hivi ni kibibi jitu. Nyali nyali ni penyama. Ndio jinsi alivyokuwa. Na kinatuma balaa. Yaani ukikaa kidogo tu kakutuma hiki, kakutuma hiki, kakutuma hiki. Yaani tunatumwa.
Tupo katika ulimwengu gani? Dunia inaenda wapi Zunde?
Yaani mimi nafikiri hapa tupo katika ulimwengu wa nani? Wa Jupiter.
Jupiter.
Jupiter watu wanaishi nani wale nini? Ma aliens. Yule ni aliens.
Ndio yale majiant wanaokata mbuyu wanaurusha hivi kama jiwe.
Sasa si bora hata majayanti yao wale wapanda juu kwa mbegu za maharage.
Majiant.
Pigwa mbegu hivi tap. Mtu unaenda mpaka juu.
Angani.
Sasa hilo balaa ndugu yangu, yani pale nafikiri mimi bora huyu bibi kuliko ule ujauzito. Ule ujauzito mimi unanitesa sana kichwa.
Kitimtim, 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 jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani, kitimtim.
Dada Zunde. Yaani pale kwako mimi bwana napaogopa sana. Yaani sio kwa mauzauza haya ndugu yangu.
Yaani pale kama kijiji cha makumbusho.
Ah, serious. Pale kwako kuna shida. Naogopa vibaya mno.
Sasa mimi nataka kujua tunafanyaje fanyaje ili kulikomesha hili swala?
Mimi nafikiri bwana hapa pointi kubwa Zunde, kwa sababu haya yote yanayofanyika haya ni bwana huyo huyo Masantula. Acha mimi niendelee kudili na Masantula, sawa? Kama kuna kitu cha asili labda kiko ndani sasa huko nyuma ya pazia, mimi labda animegee kidogo. Animegee kidogo yani hata chembe. Umenifahamu bwana? Animegee hata kidogo chembe. Ili nikishazijua sasa hizo siri, tujue maisha yataendeleaje na amani, upendo, peace and love iendelee kugo.
Exactly. I got you.
You get me.
I got you very very well and God wishes. Yaani nakutakia kazi njema.
Thank you very much.
Yeah.
Jamani, hivi kweli huyo babu wakunifanyia hivi? Tena anakuja kwa sura yangu tena jamani, anafanya mimi na ndugu zangu tunagombana kila siku ugomvi ovyo ovyo ovyo. Sasa mimi nitaishi vipi eh? Nitakuwa mgeni wa nani eh? Jamani, hata kama tulikuwa tuna ugomvi sawa, lakini sasa hii hapa imezidi. Yaani matatizo yanakuwa ni mengi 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 mengi. Haya, mimi Pili wa kunituma goro, mimi Pili wa kunituma mimi, afu eti babu anafanya eti, shh, shh, nenda kaza kweli. Kwa mfano naenda kushtaki, namshtakia nani wakati yeye ndo mkubwa kwenye ukoo? Sasa yeye babu ndo mkubwa kwenye ukoo, unamshtakia nani? Huu ni uonevu, mimi nitaishi vipi sasa? Kwa kweli mimi sijapenda. Jamani.
Hii ndio hela aliyopoteza Zui. Eh? Ah, siniambie. Basi ngoja nikamuokoe Zuu, maana Zuu anateseka kwa sababu ya hela. Amedondosha kizembe huyu mwanamke huyu. Ai.
Basi hapo usichambue chambua ukanikatia katia. Kama uwezi acha mboga yangu, utachambua mwenyewe.
Mbona chambua vizuri tu?
Ah, kuchambua vizuri huko unachambuaje sasa hivi? Angalia uchafu unaelekea humo.
Haya, haya, chambua mwenyewe.
Ah, utachambua mwenyewe.
Chambua mwenyewe. Mama Pili.
Nini?
Bwana, huyo bibi tuliyeambiwa tumuheshimu ni Pili.
Pili?
Hey.
Pili yule mwanangu? Au kuna
Pili mwanao bwana. Nisikilize kwanza. Pili mwanao. Kubwa kuliko ule ujauzito aliokuwa nao Pili wa miezi 7 umepotea, umeyayuka.
Aba.
Hivi ninavyokuambia hapa sasa hivi Pili kawa bibi kizee.
Mama yangu mzazi, mama.
Pili anakula ugoro katika sufuria ya kilo 2 na ugoro anamaliza. Kwa hiyo bwana mama Pili, hiyo ndo habari bwana hiyo. Hey.
Huyu baba sasa atanunulia mwanangu.
Si.
Mwanangu wenyewe mmoja vile. Anataka mtoe duniani. Huyu baba sasa anatufanyia kitu kibaya sana. Mimi na ujanja wangu wote pale nimefunga breki. Mtoto wenyewe mmoja tu jamani.
Sasa mama Pili, adui uliyemshindwa kwa mbali msogelee karibu.
Yeah.
Sijui umenielewa? Msogelee karibu ili upate techniques za kuweka mambo sawa.
Sasa si kama nilivyokuambia Baba Juma, wa kumsogelea pale ni Masantula. Na wewe mwenyewe umeona alivyotufanya.
Of course, of course.
Tumepigishwa miuno hii sio ya nchi hii, miuno ya Kongo ile.
Kupita hata Wakongo wenyewe.
Ndio hivyo.
Basi sasa kama Masantula, mimi nitatafuta mbinu, nitatafuta mbinu.
Mbwinu.
Hiyo hiyo mbinu ndo tunapanga sasa hapa.
Ndio hiyo, miundo mbwinu.
Mimi nitatafuta mbinu za kumuingia yule bwana ili nipate undani zaidi.
Katalina usije mvua njoo Katalina usije Katalina njoo mvua usije Katalina njoo mvua.
Zuu. Zuu, njoo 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 njoo.
Eh?
Nimeokota hela, nimeipata.
Eh?
Nimepata hela.
Bwana kweli.
Kweli? Bwana wewe mzembe umedondosha sehemu ya kizembe ya kizembe, umedondosha sehemu ya kizembe vibaya mno.
Sasa sizunde huyu kaenda kanipiga push mela watu imedondoka, lakini haya yote Masantula umeyataka, umetaka mimi kunileta huko unitie kwenye matatizo kama haya makubwa makubwa.
Matatizo gani sasa?
Wewe uone mimi mpaka miguu ina utasugu hapa sasa hivi, hivi viwiko vyote havina hali.
Basi enjoy yourself, nishapata hela, tunamaliza jambo. Mwenyewe nikawa nakufikiria sana, unapigaje pigaje magoti sasa kwa muda gani na mvua itakujaje kujaje?
Na mvua yenyewe ilivyokuwa ngumu baba, mvua haisikii, ukame huu.
Jamani, mwezi wa 7 mvua. Mwezi wa 7 unaipata.
Lakini imekuwa afadhali kweli ulivyoipata hiyo hela, maana hii tabu.
Umeona?
Eh?
Katalina njoo mvua usije.
Yaani umesimama bila kwa idhini yako, si ndio?
Bibi huyu hapa kaniita mvua njoo.
Eh? Amekuita kama nani?
Ah, bibi samani.
Vitu vyangu.
Ah, bibi, vitu ni vitu vya kawaida.
Ita mvua.
Eh mama mama.
Nimeiokota hiyo hela aliyopoteza. Nikasema kwa nini masi tupate taabu, kwa nini tuhangaike? Sasa ngoja niwae nimwambie bibi yangu kikongwe, umeona kwamba tayari nimepata hiyo hela, imepatikana.
Hela imepatikana, kwa hiyo mimi niamke tu.
Naomba ukae chini. Kaa hapo hapo, ita mvua. Na wewe nimekutuma vitu, nimekutuma ukatafute hela.
Sasa nimeona
Nimekutuma nini?
Bibi hela.
ugoro
Nimekutuma ugoro na nini?
na maziwa.
Nimekutuma kutafuta hela. Eh?
Hapana, lakini moja ya maisha sasa.
Yesu lanyo njikuchona mpaka nofe.
Ah?
Eh?
Mpaka tu.
Njikuchona mpaka nofe. Nimekutuma vitu vyangu, sijakutuma kutafuta hela. Sitaki shobo. Vijana wa siku hizi mnatuona sisi wazee kama hatuko sawa.
Kumbe mimi na shobo.
Kneel down.
Mvua njoo Katalina usije.
Kneel down my friend and awite mvua. Shuka chini itamvua wewe na mwenzio wajinga wakubwa.
Njoo tusaidiane, labda inaweza ikaja. Ita mvua njoo baba chini.
Shuka chini. Shuka chini.
Mvua wapi?
Geukia huko. Sema mvua njoo, wewe sema Katarina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Shenzi kubwa.
Katalina usije.
Nyie tulia niongee.
Katalina usije.
Mtakaa hapo, wacha nimuite mjukuu wangu Zunde, kipenzi changu ni mtume ndo ataenda. Nyie sioni dalili.
Tuite Katalina.
Mtaita sana. Changamka!
Mvua njoo.
Katalina usije.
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 Usiite kama unalia, ita kama unafurahia.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina.
KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM jamani KITIMTIM. KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani KITIMTIM.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Mvua njoo.
Mvua njoo.
Katalina usije.
Sasa tutaita hivi mpaka saa ngapi bwana? Mimi nishachoka bwana.
Ah, mimi nachoka kweli jamani.
Sasa si mateso bila chuki. Bora angetuua tu basi kama mateso yenyewe kama haya bwana.
Na mimi hata sielewi.
Bora vifo sasa, mambo haya si mateso kabisa bila chuki jamani baby.
Ah.
Mimi nachoka bwana.
Achoka.
Ah.
Achoka mimi.
Unalisikia saa ngapi baba?
Hai.
Hai.
Vipi hapo mbona mmepiga magoti? Vipi?
Wewe unauza vipi wakati tunaona kabisa tumepiga magoti? Unajua kuna tatizo.
Basi ongea naye mwenzako, wifi yangu kipenzi, aje hapa atutoe, maana kaka mala hivi na sisi miili yetu ishakomaa sisi wengine tena.
Wewe una akili vizuri wewe?
Magoti yanauma.
Wewe una akili wewe?
Nazo
Sasa unaniambia mimi hapo nini niongee na Pili, niongee na Pili na wakati mtaalamu mwenyewe huyo hapo, huyo ndo mtaalamu huyo. Huyo mtaalamu mwenyewe kapigisha magoti, mimi nani? Nani mimi?
mtaalamu amemshinda.
Wewe una ukaribu sana pia.
Balaa, haijalishi huo karibu.
Sasa tunafanyeje fanyeje?
Nini?
Tunafanyeje hapa kaka namna hii jamani mpaka vifito viingie tumboni?
Niongee na Pili. Pili yule kasha change. Mimi mwenyewe hapa nina kesi yangu. Nimetuma nikamtafute Zuu. Huko nimezunguka kote Zuu sijamuona.
Ya kweli, umu kweli hiyo abogo joi. Wewe Zuu hapo hujamuona huyo?
Mimi
Ndio sasa siwezi kumpata hapo mpaka kule.
nilikwambia yaani huyu kaka sasa hivi anaenda kuwa chizi mpya, matokeo yake kama haya.
Wewe mimi sio chizi.
Mvua njoo.
Nakwambia na hizo nywele zako za maiti mimi sio chizi. Nazijua hizo nywele hizo Wahindi huko ndio wanakaa ndio wewe nitakuua.
Jamani.
Nitakuua.
Mimi hata sielewi.
Mjukuu wangu huyo, mkorofi wewe.
Mvua njoo.
Mkorofi, hebu njoo huku. Mbona umekaa huko sasa? Mbona umekaa huko umejificha ficha eh?
Niko napima hapa jinsi gani ya kutengeneza square meter.
Unapima? Wewe, haya njoo huku. Niliwaambia na mjukuu wangu kipenzi ambaye ananisikiliza.
Tumemuona. Tumemuona.
Sasa nyie mpeni hela yeye ataenda kuniletea, nyie ondokeni. Mnaninukia kirungu tu. Au mmepoteza tena?
Ah, we, hii hapa hii.
Kirungu na ili naenda.
Twende, twende, twende. Twende.
Au mmepapenda hapo?
Haya bibi.
Wewe Zuu, njoo.
Niache mama.
Bibi Zuu hapo, Zuu hapo.
Ah, huyu achana naye. Huyu achana.
Ulinituma nimlete.
Achana naye. Kwa hiyo sasa wewe ulipotelea wapi?
Yaani sijui hata nimepotea wapi.
Ni nyani?
Panga.
Yaani ikawaje?
Yaani mimi nimeenda kumtafuta Zuu. Nimemtafuta yeye pale nilipomwacha sijamkuta.
Sikiliza nikwambie. Nilishajua mpango wenu wote mnaoufanya. Sasa kama ukijua mimi ni mkubwa zaidi yenu, najua ya duniani mpaka ya akhera. Sijui unanielewa? Najua ya duniani mpaka ya akhera. Na kama ukifanikiwa, ukibahatika kufanikiwa, jua naondoka na mwanao Pili. Kama nikiondoka naondoka na mwanao Pili.
Wewe ondoka naye bwana.
Eh?
Mtazaa mwingine nenda naye, nishakuchoka bwana. Nishakuchoka. Kama unamchukua unaenda naye Pili, wewe nenda naye, usinitishe mimi.
Eh?
Mtazaa mwingine kwani leba zimefungwa?
Ah.
Mtazaa mtoto mwingine na Baba Juma, hebu usinitishe tishe mimi. Nishakuchoka bwana wewe.
Kuna mayai mengi.
Ah.
Kuna mayai wewe. Sawa sawa.
Mwambie Baba Juma, damu zitamtoka kama sio za mdomoni, puani.
Zimtoke hata za masikioni, nishakuchoka. Yaani ubaba tushamchoka yani ubaba. Si tufanyeje yani? Yaani tamani hata uligongwe na gari ilimzuka hii.
Yaani ninavyokuambia hapa miguu yote haina nguvu. Yaani humu mpaka nimepata sugu. Yaani leo sijui hata inakuwaje. Alafu Masantula umeisha wote.
Kwa kifupi hauna uloto.
Wewe unafikiri kupiga magoti pale masaa 3, 4, 5 mpaka 6 pale mchezo?
Ah.
Ila wewe ndo umeataka na wewe umenikosea. Wewe kwa nini unapenda kunidanganya? Wewe ulikaa ukawa unaniambia sisi kwetu ndo mtoto wa mwisho wa kiume, kwa hiyo familia nzima mpaka ukoo mpaka vitukuu vyote vinanisikiliza mimi. Haya sasa, mbona babu yako hakusikiliza? Babu yako hakwenda kutugeuka? Babu yako hakwenda kumpa madaraka Pili. Pili sasa hivi anatuburuza. Pili sasa hivi anatupeleka peleka puta kweli. Kwa kipi hasa alichokuwa nacho?
Zuu, hata mimi nimeona kwamba tunageuka. Yaani anatugeuka hivi hivi.
Sasa kwa nini?
Lakini mimi siwezi kushangaa kwa sababu kwa story niliyoambiwaga Kibabu kipindi cha nyuma nasemekana Kibabu alikuwa anapenda wanawake weupe. Sasa alipomuona Pili na rangi yake ile kaganda
Ya mkorogo. Maana kuna weupe Masantula, Pili ile ni mkorogo.
kaganda kwa Pili. Sasa kinachoonekana hapa
Kwa na mimi nikijichubua babu atanipenda.
inategemeana sasa. Kwa na maana Pili hata nikimwangalia hata Pili adhabu zake za starehe tu, yani kama anapata starehe, yani hamna cha kusema kwamba ni kikubwa la nini. Babu ana shobo na wanawake weupe.
Sisi ndo tunapata adhabu ninavyokuambia. Kwa hiyo Pili pale mwenyewe babu kaenda kaitoa mimba ya Pili tena kamrudisha ujanani, kamtia uzeeni tena wafanane.
Hamna tena pale mimba. Hamna. Ila Zuu, tuwe makini. Usije kakuta ile jambo likatukuta sisi tukaja kubebeshwa mimba hapa bila sababu za msingi.
Hiyo mimba mimi naitaka kweli.
Uh-uh.
Bora niipate mimi, maana na uzito wa ndoo naujua.
Uh-uh. Uh-uh.
Lakini sijajua ile mimba nikiipata ikikaa tumboni, je, nitakuwa na uzito aina gani?
Alala.
Ila nikiona shusha kilima, je vipi? Tumbo lisije likanielemea na kimwili changu kidogodogo nikaona nabimbilika kama taili. Maana si linakuvutia mbele.
Ah. Hey. Ah.
Mimba nayo ina raha yake saa nyingine ujue. Mungu anakuwa anajua kwamba kuna mtu duniani nimemshusha.
Maneno hayo. Maneno hayo.
Haya ndio.
Oh, oh. Kuwa makini.
Sasa makini wa nini jamani?
Sio unaongeongea tu, ujue sio kazi ndogo, vitu kama hivi vinatokea unachukulia poa poa. Oh. Hey. Ah.
Nani? Wanawake zako?
Mm. Baba Juma.
Mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama. Oh, kitimtim mama. Kitimtim mama. Oh, ah, kitimtim mama. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.